Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, mabibi na mabwana, wapenzi na watazamaji wa kipindi hiki kitukufu, kipindi maalum ambacho tumekileta kwako kwa ajili ya kuweza kuangalia maisha na mazingira yanayoweza kuwazunguka baadhi ya binadamu hapa duniani. Kwa siku ya leo, hiki kituo cha haki za binadamu kimetembelea katika kata ya Yombo Vituka na kiko hapa wilayani ya wilaya Temeke. Kimekuja kuangalia ni namna gani madhalimu na madhalili wanavyodhalilisha watu. Sasa kwa siku ya leo nimekuja hapa baada ya kusikia na kusikia kwa muda mrefu sana kwamba kuna taarifa ambazo zinazunguka katika vyombo vyetu vya habari kwamba kuna unyanyasaji wa kijinsia na mauaji ya kisaikolojia na kibaiolojia. Ni nini mauaji hayo au unyanyasaji wa kijinsia? Ni kwa sababu ya madhara makubwa anayoyapata binadamu. Sasa niko hapa, sipendi nikumalizie utamu. Ukiangalia mbele yako nyuma kabisa ya jengo hili kuna sheri moja inaitwa Ono.
Uno.
Ono.
Uno.
Uno, sheri ya Uno. Sheri hii imekuja hapa katika mazingira haya, ndio imeleta sintofahamu kwa wenyeji na wakazi wa hapa. Wenyeji wamepata madhira makubwa sana na wamejaribu kufuatilia katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutaka kupata suluhu kwa viongozi mbalimbali, na wao wamefika na kujionea. Ukiangalia juu unakuta kuna hicho kituo cha sheri, halafu chini kuna makazi ya watu ambayo yamezungushwa na ukuta mkubwa kabisa kama mtakavyoweza kuona. Sasa ninaomba niweze kumkaribisha ndugu yangu Abdalla Madima ambaye ni mmoja kati ya waathirika wa jambo hili. Bwana Abdalla Madima, habari ya saizi?
Salama kaka, habari za kazi?
Nzuri, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu.
Bwana Abdalla Madima, ninapenda kukuuliza swali kidogo. Hapa umeishi toka mwaka gani huko katika maeneo haya?
Hapa mimi sasa na miaka kama 15 nipo hapa.
Miaka 15. Na hii hapa ambayo ni sheri ambayo ninaiona hapa kwako ina muda gani toka imekuja hapa?
Hii mpaka sasa ina miaka 4 hapa.
Miaka 4. Miaka 4 ni athari kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Abdalla, ni athari gani ambazo mnakutana nazo katika mazingira haya mnayoweza kuishi hapa?
Athari tunazozipata hapa ni kubwa mno. Kwanza mafuta, pili kijana wangu ameugua TB hapa. Tatu kuna bi mkubwa wangu ndani anaumwa mpaka leo. Na hayo mafuta akimimina mafuta hapa, sisi hatukai hapa ndani. Yaani tunakimbia. Hatuli wala nini. Hakupalaliki kabisa hapa ndani, tunakimbia yani. Kingine wamebomoa nyumba zetu zina kreki. Sasa tumejaribu kufuatilia, wewe wamekuja watu wa serikali, wamejaribu kufuatilia hapa, napiga picha, wanaondoka, tunakuja mpaka matokeo yake ndio hivi sasa tumeona kimya, hakuna mlolongo wa aina yote.
Sawa. Da, pole sana, pole kweli. Na mimi nimeona baada ya kusha kutembea hapa, nimeona baadhi ya majengo yako, choo zako umesema kwamba ziliathirika kutokana na ujenzi uliokuwa mkubwa ukiwa unafanyika hapa. Poleni sana. Mko takriban nyumba ngapi ambazo zimeweza kupata madhara haya?
Hapa nyumba kama tatu hivi.
Nyumba tatu ambazo ndo hizi nimeziona upenuni katika ukuta huu uliokuwa hapa juu.
Ndio.
Vizuri. Sasa wewe mpaka sasa una utaratibu gani mambo yako haya?
Hatua mpaka hivi sasa kwa kweli nipo njia panda. Kwa sababu sijui, sina mbele wala nyuma mpaka hivi sasa. Nimejaribu kufuatilia we, lakini hakuna chochote tunachofanikisha. Kwa hiyo sasa nimekaa tu, sijui chochote cha kukifanya.
Ndugu viongozi, nilikuwa najaribu kuchokoza tu kujua haki za binadamu wanakaa namna gani. Ni mambo mengi na ni wengi watu wenyeji wa hapa wa kuweza kuwauliza maswali na kuweza kujieleza ni madhara na athari gani wanazoweza kuzipata hapa. Mimi nimechokoza kwa uongozi wa nchi hii, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili muweze kuweza kulifuatilia jambo hili kwa kina. Viongozi wenye dhamana wako, watu wa mazingira, jaribuni kuliangalia jambo hili kwa jicho la mahaba na upendo. Wako watu wa kila idara ambazo zinahusika na mambo haya, wako watu wa madini pamoja na fani nyingine. Ndugu wapenzi watazamaji wote, napenda tu kuendelea kukumbusheni kwamba tunaendelea bado na zile kadhia zetu za haki za binadamu, kadhia ambazo zimetukutanisha na majirani walioathirika na mjengo mkubwa kabisa, jengo ambalo ni kituo kile cha mafuta kama nilivyoweza kutoa maelekezo yangu. Sasa jambo hilo ninajaribu, ninaye jirani mmoja naye ni miongoni mwa wale waathirika, yeye anaitwa, unaitwa nani jina?
Tatu Abdalla.
Bibi Tatu Abdalla. Hapa ni kwa Mr. nani?
Kwa Mr. Emily.
Mr. Emily, una muda gani toka umekaa katika eneo hili?
Na muda kama miaka 6 hivi.
Miaka 6. Hili jengo ambalo liko mbele yetu linaleta athari ya mafuta pamoja na kuleta athari katika nyumba yako, limekukuta au wewe ndio umelikuta?
Limenikuta.
Limekukuta. Na wakati wanajenga katika utaratibu huo, kuna makubaliano yote mliwahi kukubaliana nao?
Hapana.
Hakuna makubaliano, walifika wakajenga kama wanaojenga wengine. Sasa katika athari mnazokuwa mnazipata hapa, mmewahi kupata pengine kutoa malalamiko katika upande wa serikali au mkaitana nao mkakaa nao pamoja?
Tushafika mpaka kwa mkuu wa wilaya.
Na kuna maamuzi yoyote au mambo yoyote yaliyoweza kutelekezwa kuhusiana na kadhia hiyo?
Hamna chochote walichochukua mpaka sasa.
Mpaka saizi mnazidi kuumia na kuathirika na maradhi pamoja na kuteremsha yale mafuta na kuzidi kuumia. Sasa unamshauri nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kadhia yako hii?
Tunaomba tuangalie kwa jicho la lingine zaidi, sababu tushangaika sehemu nyingi, hamna lolote walotusaidia.
Na endapo akitokea huyu mtu mhusika wa hapa akasema tukubaliane, kwa kuwa yeye ni mfanyabiashara na anaweza mkakaa chini akasema kwamba anakupa mbadala wa hili eneo lako, uko tayari kuliachia?
Niko tayari kutokana na athari ninazozipata hapa.
Asante ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuangalia, huyo ni mmoja kati ya hawa majirani waliopata athari katika kata hii ambayo na katika wilaya hii ya Temeke. Sasa bila kupoteza muda, nitamuona jirani mwingine ili tuweze kuhitimisha kwa machache mengi. Ufike eneo husika katika kituo cha mafuta husika ili uweze kuendelea kuangalia mambo yanavyokwenda. Shukran, asante sana.